Hapo kuna kitu cha kurekebisha hapo. Sisi leo ndo tumecheza mchezo wa fainali, uliobakia ni mchezo wa kukabidhiwa kombe Manyara. Leo ndo tumecheza fainali, yaani Yanga leo ndo imeshinda fainali. Mchezo uliobakia ni mchezo wa Yanga kwenda kukabidhiwa kombe, na kimsingi sisi ukiambiwa uchague furaha ya kufuzu nusu fainali, yani ya kumfunga EF uende fainali, au furaha ya kufika fainali ucheze na Azam, sisi tumefurahi zaidi kufika fainali kucheza na Azam. Yaani huyu kama kwa kutuchelewesha, dhamira yetu ya dhati huyo kwa kutuchelewesha huyu. Ametuvutavuta na hasira zetu, mwisho kaachia. Sasa ndugu zangu, tuna sababu kama 1000 hivi za kumtaka Azam, kama 1000, kila mwana Yanga na yake, kila mwana Yanga mmoja, sababu kama 1000.
Kwa nini? Inaonekana mna hasira labda.
Tuna hasira kweli, sio kificho. Sababu kama 1000 hivi tunazo za kumtaka Azam. Ile siku imefika, ile siku imefika, yaumul haki imefika.
Umesema kwa hisia, umesema kwa hisia, kumbe ni kisasi.
Nasemaje? Yaumul haki imefika. Tuna sababu kama 1000 hivi za kumtaka Azam, kama buku. Kila mwana Yanga ukimleta hapa na sababu yake, ujumlisha ni buku za kumtaka Azam. Amekuja huku walipo wamenuna vibaya mno, wamenuna vibaya mno, sio kwa wanatakaje, wamenuna mno.
Mnaamini mnamudu?
Tumeshaingia fainali, tunaenda kuchukua kombe letu.
Umesema kwamba leo mmecheza finali.
Leo ndo fainali.
Maana kwamba mchezo ujao unakuwa
Mchezo ujao ni mchezo wa Yanga kabidhiwa kombe Manyara.
finali.
Azam wanataka semaji.
Leo ndo fainali, mchezo wa Yanga kabidhiwa kombe huko Manyara. Tumeweza fainali leo.
Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo ambao hata hawatotaka kombe kwa sababu nao wameingia finali wakachukua kombe.
Hata wakioga mjini hawataenda, hiyo nawahakikishia, hata waoge mjini hawatafika.
Sawa, semaji, tuambie namna ambavyo mmepokea, lakini pia mashabiki walivyojitokeza, ni kwamba pia wao walikuwa wakisubiri kwa hamu siku hii.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana mashabiki wetu Young Africans hapa Arusha, mikoa ya jirani, wale ambao wametoka Dar es Salaam. Leo Arusha imefana. Leo kila mwana Arusha alipata ujumbe kwamba Yanga anacheza, na Sheikh Amri Abeid ikajaa kweli kweli, na mzuka ukawa mwingi. Niwapongeze sana wana Arusha na niwaambie kwa sababu fainali iko Manyara, basi wajiandae na safari. Tarehe 2 ni kesho kutwa tu hapo inshallah. Twende tukafurahie fainali yetu nyingine ya kuchukua kombe la CRDB Federation Cup.
Imechukua
Imecheza mpaka extra time ndio ukaenda kupata goli. Pengine ugumu ulikuwa sehemu gani?
Hawa si nani kawatuma leo hawa EF, si nani kawaagiza haya maagizo. Wamekuja wameuma meno kweli kweli, wamepania kweli kweli, wamekamia kweli kweli. Lakini tukawaambia tulieni. Muda wetu wa kufurahi utakuja. Tumewakosa dakika 90, uwanja mzima ukawa unasubiri hapa. Ni 30 au penalti. Ipo 30 unaona Yanga walishangilia, walijua tayari damu inaelekea kumwagika hapa. Profesa mpira Pacome Zouzoua. Unajua Pacome movie ya kwanza alichukua watu kama 9 hapa. Akaingia nao kwenye box, muda muda akakosa. Ya pili kapewa tena, akawaambia hii siwaachi. Akamgea pale Master Key, mchezaji bora MVP wa msimu huu. Master Aziz Ki mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa CRDB Federation Cup zote. Ni MVP jumla jumla.
zote
Akaupress ule mpira mahala ambako ule kipa kama angekwenda saizi ambresi nyingine ingeingia hapa kumtoa. Yule mtu ni hatari kweli kweli. Na nimesikia sikia maneno yameanza, sijui Azizi nini, sijui Azizi nini.
Azizi ameshakuwa mali ya Simba kwa kauli ya semaji ya jana alivyotua airport.
Azizi Ki au Azizi Ali, mmeuliza vizuri.
Tuthibitishie Azizi Stefan. Aziz Ki Stefan, huyo ambaye ni wa Yanga.
Azizi Ki, Azizi Ki akacheze mpira anavunja bei.
Tena akasema ataondoka akiwa kama mchezaji
Yaani Aziz Ki akacheze mpira anavunja bei timu moja. Nyie acheni dhambi nyie.
Kwa soko alisemaje?
Mungu anaweza kugeuza hii dunia juu chini, ardhi ikageuka papa. Yaani Azizi akacheza na vunja bei timu moja.
Semaji, semaji.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huo. Azizi na vunja bei, yani 10 Azizi 9 vunja bei. Ah, jamani. Hiyo hata kwenye PlayStation ukipanga inakataa.
Kwa nini anakataa wakati
Hawaendani Azizi anacheza timu ile. Hawaendani.
Kamwe, wakati mchezo unaendelea itokea injury ya Nickson Kibabage.
pale hawezi kucheza?
Yes.
Kuna update zozote kuhusiana na ile Kibabage?
Eh bana, bado sijakutana na dokta. Sio muongo. Sijakutana na dokta bado. Nikutana naye tutawajuza Watanzania nini kimemkuta Kibabage na anaendeleaje sasa hivi. Sawa bana, mimi naombeni nikasherehekee. Niwaambie wana Yanga, kesho inshallah, kesho inshallah tunakwenda kuwajibu lile swali lao walikuwa wajiuliza muda mrefu. Tunasherekea wapi ubingwa wetu wa ligi? Party iko wapi? Kesho tunakwenda kuwatangazia wapi, lini na party itakuwaje inshallah. Tumeni hai. Tutaliona kesho kaka.